Bana, juzi kati hapa imewekwa wazi kwamba Bien bana ndo msanii bora Afrika Mashariki. Do you think kwamba mshikaji anastahiki hilo taji, vitu kama hivyo, kutokana na performance ambayo alipiga kule visiwani Zanzibar, vitu kama hivyo?
Ungeniuliza swali mimi ningekujibu. Mimi nimeketi na nimeishi na wabongo. Wanangu wabongo sana, wa karibu sana. Wewe siku zote unaona mimi na hang na Ustaz Juma 24/7.
Yeah.
Yule mbongo kabisa kutoka Musoma.
Ni kweli.
Kabisa namjua na wote tunawajua wabongo kwa sababu mimi nimeishi na wabongo. Hakuna vile utaniambia Bien alienda pale Kiziwani sijui Zanzibar, kapewa tuzo na kuna Harmonize pale, kapewa tuzo na kuna Vanny Boy, kapewa tuzo na kuna Alikiba, kapewa tuzo kuna Marioo ambao ni wasanii bora na wanampigia makofi. Waliangalia wakaona hakuna mpumbavu yoyote hapo kupewa tuzo. Mpumbavu wetu ni Bien ndo kapewa tuzo pale. Hii tuzo ya kijiji mpeni huyu kijana mrefu wa kipara. Kabeba kaenda nazo. Bana, najua bongo sana kushinda yeye. Yaani angebeba tuzo bora kushinda Mondi pale hivyo. Angebeba tuzo bora kushinda Alikiba. Yaani alafu sasa kumalizia kuongezea sasa ninauma ni ya kwamba Fally Ipupa yuko pale. Kwani hao wasanii wote ambao nimewataja sio Afrika Mashariki? Tuheshimiane shehe. Wasanii wanampigia. Tumepata Bien ni bora sana, anafanya live performance. Wewe utaniuliza wewe nani Bien anaweza mshinda Marioo kwa kufanya live performance? Anaweza mshinda Mbosso kwa kufanya live performance? Anaweza kumshinda msanii anaitwa Alikiba kwenye live performance? Bwana, tuache kuzinguana babu. Waliangalia msanii ambaye anafaa kijiji tu za kijiji, wakaangalia huyu mtu ndo tunampa. Tuache kumpigia. Kuna makofi zingine unapigiwa za kutoka jukwani.
Oh.
Wapate point?
Naipata hiyo.
Ogopa sana makofi zingine zile za kuambia toka, saa yako imefika bwana, toka bwaga. Wapate point?
Yeah.
So nyinyi wa Kenya mmesifia, mkali sana kwenye nini? Wewe Bien, wewe ni ndugu yangu mdogo, nakwambia ya kwamba ulidanganywa. Wewe sio bora kushinda Marioo. Wewe sio bora kushinda Alikiba kwenye performance. Wale walikudanganya, wakakudanganya kabisa. Wewe ni bora, wewe ni bora. Wewe unadhania nani anaweza kushinda Savara kwa kufanya live performance? Unadhani anaweza kushinda Savara hapa hapa Kenya kwa kufanya live performance?
Kwa tathmini yako labda
Wewe unadhani anaweza kushinda Willy Paul kwa live performance? Unadhani anaweza kushinda Willy Paul kwenye live performance? Hata achana Willy Paul, anaweza kushinda huyu kijana wetu mwenye anatembeanga na mke wake 24/7, huyu wa soprano anaitwa nani huyu mtoto mdogo huyu mwenye marasta rasta huyu anaitwaje? Nani?
Guardian Angel.
Hapana, huyu nani mtoto mdogo huyu? Huyu nani Ubati.
Bahati.
Anamshinda kwenye live performance. Wewe unadhania Bien anaweza kushinda Guardian Angel kwa live performance? Guardian wa gospel anaweza kumshinda kwenye live performance? Bwana, pelekeni mtoto mbali babu, ndugu yangu. Msimdanganye yule kijana babu. Bado mtoto mdogo sana.
Eh bwana.
Chukua Guardian mweka hapa. Piga live performance.
Naam.
Chukua Bien mweka hapa, piga live performance. Unapata point?
Bana si.
Sasa hata Bani Asila mwenye sasa yuko hata yuko, yule mpe, unasikia Bien dakika 40 wanampa maji anaema. Guardian anapiga 2 hours. Niliomba Mungu anipe marafiki zangu.
Siku ambayo nimemuona amefanya interview ya ukweli na madhubuti na nzuri ni leo. Cassypool number 1 Kenya nzima.
Ostaz Juma.
Kazungumza kitu kizuri sana.
Tajiri nimekubali.
Bien bado sana bana. Bien bado bado bado. Ona maumbile makubwa, makubwa. Ndio maana master anakupenda.
Huyo ni Ostaz Juma, Ostaz Juma ndo huyo. Mwandani sana karibu wa Cassypool hapa. I say noma sana babake. Sawa, tuelekee kumaliza hapa tayari na lakini comment yangu ndo hivyo. So umerank kwamba umesema kwamba kwa live performance Bien is not.
Amna. Amna.
Au sio bana? Haina noma.